Naibu Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Mhandisi Stella Manyanya ameiagiza kampuni ya uchimbaji madini ya makaa ya mawe katika mgodi wa Ngaka TANCOAL kuacha mara moja kuwapuuza wateja wa ndani wanaotengeneza saruji na kuwapa kipaumbele zaidi wageni. Ametoa maagizo hayo baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa baadhi ya madereva wa magari ya viwanda vya kutengeneza saruji nchini waliodai kuwa wenzao wa viwanda vya nje wamekuwa wakipendelewa wakati wa kupakia makaa hayo. Mawazo Mwaijengo anatuarifu zaidi.
Hatujawahi kuwa na hicho kitu. Kama nilivyokuambia mama kwamba wa kwanza kuingia wa kwanza kutoka, haijalishi ni wapi.
Sasa sio wa kwanza kuingia wa pili kutoka.
Na
Haiwezekani wa kwanza kuingia wa kwanza kuingia. Kwa sababu gani?
ndio
Hii rasilimali ni ya Watanzania.
ni kweli.
Kwa sababu hata hapa sasa hivi nimesimama hakuna hata moja lililojaa. Utaniambiaje itatoka sasa hivi?
Of course tumeamua kupumzisha kwanza kwa sababu ya tumalize kwanza hii zoezi.
Yaani mimi nitamani aone hivyo wanavyochukua ndio nijue kinachoendelea.
Ni Mhandisi Stella Manyanya, naibu waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji, akizungumza na wafanyakazi wa kampuni ya TANCOAL inayochimba makaa ya mawe katika machimbo ya Ngaka yaliyopo wilayani Mbinga. Mhandisi Manyanya amefika katika machimbo hayo baada ya kuwepo malalamiko kutoka kwa madereva kuwa TANCOAL wanapendelea madereva wa nje namna ya upakiaji wa makaa hayo.
Makaa wakianza kupakia, kama ni makaa ya Nairobi inakuwa ni Nairobi tu, kama ni makaa ya Rwanda ni Rwanda tu. Sasa hivi kidogo inatupa wakati mgumu. Hapo kuna gari za Chalinze inatakiwa zipakie, na huku nje pia kuna gari za Chalinze. Sasa kama hizo hazijatoka mpaka sasa hivi, na maana sisi kuingia hapa ni mpaka jioni. Unakuja au kesho unakuja kugongewa mlango saa 10, saa 8 za usiku, ingia upakie, na gari zimeingia toka asubuhi.
Of course maximum ni masaa 24, lakini kuna kipindi inafikia kwamba hatuna gari kabisa, gari zinaingia zinatoka muda huo huo, lakini maximum haizidi masaa 24.
Lakini Tanzania kwanza. Sawa? Kwa sababu tupo katika kupambana kuondoa umaskini wa nchi. Kuna miradi mingi kwenye nchi inakwama kwa ajili ya kukosa simenti au uzalishaji unakuwa ni mgumu. Na ndio maana tukasema kwamba either muongeze vifaa kiasi kwamba wateja wetu wa nje wasipate shida, lakini hatutaki kuona kwamba wateja wa ndani wanapata shida kwa sababu nyinyi mnataka kupeleka kwanza nje.
Katika hatua nyingine, Mhandisi Manyanya amesema wizara hairidhishwi serikali kushindwa kupata gawio.
Kiendelea kufanya hivyo, sisi hatuoni tabu kuwafukuzeni na kumleta mtu mwingine ambaye tunafikiria kwamba atatupa faida. Hatuoni sababu. Kwa sababu mwisho yote mtu unamtaka mtu anayewekeza ili na wewe upone. Sasa kama uwezo haupo, sasa faida gani ya kuwa na mtu na asiye na uwezo? Maskini wawili wanakaa pamoja wanafanya nini?
Amewataka sasa viongozi kwamba ama watakapopata barua ya kuitwa kule jijini Dodoma waweze kufika mara moja ili kuweza kulimaliza ili na waendelee na kazi zao. Kutoka hapa mimi naitwa Mawazo Mwaijengo, Azam News, Mbinga.